Tu kwa moyo wako wote anapatikana. Ya pale saa moja tutakuwa tunapokea kipindi sehemu ile ya episode ya Mnara wa Rehema. Lakini vile vile mtu mwenye maono huwa namna gani, msikilizaji, asubuhi njema kama hii, ama una ndoto? Mtu mwenye maono makubwa lazima awe na maadui. Ukiona hauna adui, jua hauna nyota. Ukiona hakuna anayekupiganisha au anayekusema kwa mabaya, bali jichunguze vizuri, yani wewe hauna nyota. Ukiona hakuna mtu anayesimama kukuzuia au kukupinga, jua nyota yako haipo na imezimwa. Yani kwa maana hiyo, unapoyaona mabaya ni mchakato wa ufanisi. Hata Yesu mwenyewe alipitia mchakato huo. Ya alidhihakiwa, akatemewa mate. Wewe kama ni mwana wa Mungu basi, yani hadi pale msalabani kuna mwizi ambaye pia alikuwa na nguvu na ujasiri wa kumuingilia na machungu aliyokuwa anapitia nayo pale msalabani. Kuna kamwizi kalikuwa pale msalabani kanamuingilia Yesu Masihi. Hey, kama wewe ni mwana wa Mungu jiokoe, utuokoe pia. Kuna kamtu kalikuwa pale kwenye msalaba, badala kakue kajue hapa ndio nafasi yake ya kuomba. Hey, hey, hey. Na mmoja alikuwa na hekima na akamwambia leo hii, leo hii, leo hii. Sasa wewe unapopitia mambo mawili matatu ambayo yanakukatisha tamaa, unapopitia mchakato, usisahau kwamba ndio nafasi wewe unaenda kuinuliwa. Ni swala la muda, lakini lazima upitie kwenye hiyo barabara. Siku moja Mungu akawa anazungumza nami wakati ambapo naona kwamba haya hapa, hii lazima tu ni ku give up. Huwa napenda kusema kila wakati kwa sababu ni vitu ambavyo vimefanyika na havifanyikii miti, vinafanyikia wanadamu. Mungu akaniambia nataka mimi nikuinue. Nataka kuwa mtu mkubwa. Ya, unataka kwenda kwenye viwango. Na unaogopa haya. Hapo hivi ndo nataka upite. Hey Mungu, hey. Hicho kikao changu na Mungu hakikukaa muda mrefu. Na nikasikia. Ya. Ambia Bwana, unataka kuinuliwa, unataka kuwa mtu mkubwa, unataka kwenda nikutume kwenye mataifa na unaogopa haya. Ya, hapo ndipo lazima upite. Kuna maeneo ambayo lazima utapita ili uweze kuinuliwa. Kuna vitu ambavyo vitafanyika. Wewe nitafutie watu ambao wameinuliwa. Nyuma yake kuna kastori kamoja kachungu kakuumiza na kakutoa machozi. Kuna kastori. Wao. Kuna kastori nyuma yake kamoja kadogo kanatoka na machozi. Na hivyo ndivyo Mungu anaandaa watu wake, anaandaa watumishi, anaandaa. Shule ya Mungu sio mchezo. Unatamani kuwa mkuu wa nchi ya Israeli, unatamani kuwa waziri mkuu wa Misri, wewe kupitia nini? Kuwa hati mkubwa, hata mimi baba yako na mama yako tutakuinamia. Ai, lakini baba yake aliweka moyoni, ndugu zake, ule ndio ule ndoto anakuja, ndio ule anakuja, hati atakuwa hey, ndio ule hey. Wakapiga mahesabu vile wakaweza kumua. Wakapiga mahesabu, sasa tusimuue, tumuuze tu. Anapouzwa anaenda kwa nyumba ya wenyewe, anafanya kazi, anatumika. Bado pale kwenye nyumba yule anamtamani, anataka kuweza kufanya uzinifu na yeye, anaamua kutoka mbio na kumwachia vazi lake. Hilo vazi baadaye ndio linakuwa ushahidi kwamba alitaka kunikamata kwa nguvu, alitaka kuweza kunitendea hiki na hiki mume wangu, na anatokwa machozi. Hey, we mume kwa sababu ya uwezo wake anampeleka ndani na anafungwa mahali ambapo wafungwa wa kifalme wanafungwa. I'm writing a book about being beauty out of brokenness. Being pit, potted and pit, pot, put, pit, pot, put, pit, pot, put, P, P, P. Sometimes you can be facing pit, pot, put, Peter. You are in the pit today. You are when you are in the pit, umefungiwa, destiny zao zimefungwa. Umewekwa kwenye pit, uko pale. Watu wengi Wamefungwa pale, they are in the pit. Yeah, sometimes when you are in the pit, you cannot see what is happening. Kwa barabara huwezi ona vitu vinatendeka kule. Umewekwa ndani ya kisima, you are in the pit, uko ndani kule, umefunikwa. Shetani, you are Peter, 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 Peter. You are in the Peter, you are in the potter, you are in the potter, you are in prisoner. You are being, you cannot have freedom. Ukiwa ndani ya mtungi umefunikwa. Wengi in the put. You are onekani, utadharauliwa, utachukiwa, utasengenywa, utasema vibaya. Patmo. So you baada crown, you are being put, you are being crowned. Unaitwa palace. Ukifika wakati wa kuitwa palace, wacha kwenda pale kwa unyonge. Enda pale ukijua ni muda wako wa kuinuliwa. Ambia Bwana, nimefika, mimi ndio huyu. Ya, piga, piga pa kwa kila kwenye wakati ambapo mtu anaondoka duniani, hataondoka na manguo ambayo alikuwa anavaa. Mimi nimemzika mama yangu, najua. Enda kutafuta nguo, kupima nguo nzuri. Wengine nasema bwana, hiyo pesa umeharibu. Ya, nguo. Kwa nini? Ati imetumana. Ya, imeshonwa nguo. Ya 10,000. Haje, hiyo ingenunuliwa tu hapa hivi. Hapana. Mtu anapotoka duniani ni pamba inapigwa. Pamba inapigwa. Na zingine utatolewa ili Yusufu alipokuwa za je hakuna na kukosa kusaidika na Mungu akamheshimisha. Hakuna. Muabudu kila siku. Hakuna. Na wakati ambapo kila mtu anapoweka kwenye msingi ya kuweza kumtukuza huyo Mungu, hakika huwa anajitokeza na anatimiza makusudi yake. Anafanya mambo yanayopita fahamu zetu sisi wanadamu. Na kwenye mnara wa rehema siku ya leo, tazama nitatenda neno jipya. Kwenye kitabu cha Isaya 43:19 andiko linasema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka, je, hamtalijua sasa?
Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Mungu anafanya njia jangwani, anafanya mito na maji nyikani. Ni Mungu ambaye tunamwabudu kila wakati. Wakati fulani tunakutana na majaribu, tunakutana na matatizo, tunakutana na shida, tunakutana na vikwazo kiasi cha kudhani ya kutuwezesha. Leo ni ukumbushe kuwa Mungu hufanya njia na kuleta suluhisho wakati ambapo kama hakuna kabisa njia au suluhisho. Mungu siku zote huleta utatuzi kwa tatizo lolote unalokumbana nalo na kufanya mlango kwa jaribu lolote linalokupata kwa kuridhia kwake. Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza pale 10:13 na vile vile Mwanzo 22:9-14. Usiambie kitu fulani hakiwezekani ukaamini, hakiwezekani hicho ukaamini. Kwani siku zote ipo njia. Usipokata tamaa, chukua na usikate tamaa katika kutafuta utatuzi wa tatizo linalokukumba, shida au katika maisha yako. Na kila jambo huleta uwezekano na fursa ya kufanya kitu kitakachokuwezesha kusonga mbele na kuleta mabadiliko katika maisha yako. Kata, tunakukumbusha, kata tatizo na vikwazo toka kwa muovu shetani ambaye tunashindana naye kila siku, na badala yake muombe Mungu akujaze na ufahamu na hekima ya kiroho ili uweze kujijua na kujifuata katika hiyo njia. Kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 13 na Zaburi 86 mstari wa 11. Muda wangu sina, ndio maana nakupatia hivyo vifungu kavisome. Naye atakuonyesha njia, na asipokuonyesha atakuwezesha kuifanya njia. Atakuonyesha njia. Mimi wakati fulani nikawa nimeenda nifanya interview na nikawa nasema hii kazi nikiipata nataka ninunue vyombo vya kuingia kwenye huduma. Mungu, nahitaji vyombo kuingia kwenye huduma. Nahitaji vyombo. Sasa muda umefika, nahitaji vyombo kuingia kwenye huduma. Na nikawa hii kazi nimesema hii kazi nahitaji kabisa. Nikaenda interview, tulikuwa watu 1000, tukafanya interview. Tukakuja watu 200, tukafanya interview, tukapiga. Enda watu 30 na vitu pale. Ya, pale ndio Mungu ananiambia, wewe unataka kwenda kuuza maji. Mimi nataka nikupatie cha kwako. Hey Mungu, hey. Unaangalia mazingira Mungu anakuzungumzia. Hey Mungu. Na akafanya delay, watu wakuchukuliwa hadi baada ya miezi 4, na hapo ndio kazi ikaanza. Maona kutakuja kuwa hadi mama yangu marehemu anasema bwana, tinga tinga itakuja shaga. Aje itashaga aje? Inahitaji pesa, inahitaji uwezo mkubwa. Yaani sio kitu ambacho ni cha shilingi 5. Sasa nitakuwa kwenye maisha haya nikikuombea ama nitakuwa malaika ambaye atakuwa anakutazama? Kweli hayuko duniani. Lakini ndio tunagurumisha. Tunagurumisha. Tunagurumisha polepole tukiomba Mungu. Tunagurumisha. Tunagurumisha. Wakati mwingine akae kama haianzi kushaga, lakini tunagurumisha. Tunapiga start. Wanaosema tunapiga start kila siku, tunapiga start kuona kwamba bado inaguruma. Tunagurumisha. Na atakuonyesha njia. Mungu zungumza. Atakuonyesha njia, na asipokuonyesha atakuwezesha kuifanya njia, kuvivuka vikwazo, kushinda changamoto unazokutana nazo.
That you want to see them happen, that are happening. What is supported toward that particular vision. Now, chapter 11 verse 1. Increase our faith of something, but also it is related to importance or effect of the mentality of faith. Two things. For we need grace. Kipindi cha ni kwa neema tu. We need grace. And according to Romans 5:2, it is by we access grace. We cannot access grace. We cannot. We see in Romans 1:17 that for in it the gospel, the righteousness of God is revealed from faith, as it is written, the just shall live by faith. We, because of sio kwa mshahara. Nakumbuka wakati mwingine nilikwambia bwana ITM, mimi sikuzaliwa na ITM. Ninaweza ishi bila ITM. Yeah? Ninaweza ishi bila ITM. Sikuzaliwa na ITM. Sio huwezi nikazie kwa sababu ya ATM. Wewe chukua ATM yako, uone kama wewe chukua insurance zako. Na by the way nilikuwa wakati huo nina insurance ya 2 million kwa kadi yangu. Ya? Yaani wewe unaamka hivi ukisikia hata homa kidogo unakimbia hospitali kwa sababu uko na IT nini na insurance. Ya? Mko wangu ako na insurance ya kampuni imetoa insurance kwa kadi yake 1 million. Mtoto wangu 1 million. Yaani 4 million insurance. Yaani kidogo kitu kidogo tu, hey, na unaenda hospitali mzuri. Because there is a unamsaidia katika kuumba. Kuna vitu ambavyo lazima uweze kuvifanya. Mungu. Ndio maana unaweza ona watu wengine wanasema kwamba asubuhi namna hii, unaambia unapiga hesabu, utaambia mke wako namna gani kazi imeisha. Unajificha, unajificha, ukuja kumwambia, hapo ndio kisanga inaanza. Hey, tumekusha, kwani tulikuwa tu okay. Read the word. Romans 10:17 says that so that faith comes by hearing, and hearing the word of God. He who reads also hears. Unaposoma neno unalipata nini ndani? Reading and hearing. Mimi ni mtu naelewa. Mkulima anaamka na mapema na wanaitwa nini? Na wanyama wale ng'ombe wanaamka mapema, unasikia wanapiga, wanaimba na wanyama wanalima, lazima na ni kwa giza. Kufukuza nini nyani ama tumbili wasikule mahindi. Sasa ukienda kama umechelewa utapata wanaona anasubiri wamwamshe, huyu haendi popote. Mungu miao. If you want to grow or build a garden, you must farm first plant the seeds. Plant the seeds or flower. Go.
Life won't transplant themselves into your life by osmosis, but rather reading and hearing his word. So waliofanya sayansi wanaelewa, nikisema tu osmosis wameshika haraka. Wana biolojia wamejua nazungumza nini. Usifikiri itawekwa tu hivyo, na tunasubiria tu iwekwe. So sikiza so neno na Bwana atakukumbuka. Natumai hiyo ndio mnara wa rehema siku ya leo. Niachie hapo hii kibao cha Bwana baada ya cha mnara wa rehema, hicho kibao nitakuchezea.